Pole samaki pole, wanavokufanya pole samaki pole, wanavokula jicho pole samaki pole, wanavyokula mkia pole samaki pole, kichwa wanampa paka.
Wanakula mkia, kichwa wanampa paka.
Mara nyingi watu wanapokula samaki kama wengine wanatoa jicho, wanakula jicho, umeona eh? Halafu kichwa wanampa paka. So kwa vijana wa sasa hivi, watoto wa 2000 ukizungumzia jicho wanaona he, bwana jamaa kashaenda kwa Didi. Hapana, wimbo wangu akitumbua hakuna anajua tafsiri yake mpaka kesho. Watu wanakisia tu kwamba hii hivi hii hivi, lakini ni mpaka leo ukipigwa wimbo mchezo na upenda bure bure, nimefundishwa na babu enzi zile, mimi sichezi karata, naogopa kuolewa. Siku moja nilikuwa nafanya na interview na nafikiri na Salama, miongoni mwa watu ambao nilifanya nao interview, nikaa na enjoy pia Salama Jabir. So tulijaribu pia kuzungumzia kuhusiana na masuala hayo. Nyimbo kama hizo, bao la kete, nikamwambia mimi sio cheza pool table. Pool table unakamata stiki, unainamisha kiuno, unacheza. Kwa mfano ungealikwa nyumbani kwa Didi, ungeweza kucheza pool table?
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana, unayemwona mbele yako ni mwanamuziki Bey, au sio? Pole samaki pole. Mzee babu litisha mwanangu. Hivi ile ilikuwa nyimbo yako ile Samaki Pole?
Ule wimbo ni wa kwangu, lakini mimi nilifanya na wenzangu Website Trick kipindi hicho, lakini mimi ndo mtunzi wa wimbo wote mwanzo mpaka mwisho, melody na kila kitu. Na ule wimbo, historia wake, ule wimbo tumeupata nikiwa naenda Tegeta. Mara nyingi ilikuwa tukifanya video zetu Tegeta, ilikuwa ni sehemu fulani tunaamini kwamba kuna uswahili fulani mzuri. Ndio maana hata video Mama Ntilie tulifanya Tegeta, kuna video tulifanya na kina maufundi wale comedian, unaitwa Mwizi. Kumbe ni mwizi na kama tuna kitunguu chini kata na kachumbari. So tulifanya Tegeta. So vitu vingi tulikuwa tunafanya Tegeta. So mimi naheshimu sana Tegeta, imetengeneza pia heshima ya muziki ambao tunafanya. Huo ukanda huo wa upande wa huko, hata wimbo wangu mapenzi utani si masihara ni ukanda wa kule kule, nipigie imetengenezwa Bahari Beach, yani yote ni ukanda wa kule kule. So ni sehemu ambayo naheshimu sana na bahati sana na mimi na kazi zangu.
Kuna kipande nilikipenda sana pale kwenye ule wimbo wa pole samaki pole unapokula kichwa. Hebu niimbie kidogo.
Pole samaki pole, wanavokufanya pole samaki pole, wanavokula jicho pole samaki pole, wanavyokula mkia pole samaki pole, kichwa wanampa paka.
Wanakula mkia, kichwa wanampa paka.
Mara nyingi watu wanapokula samaki kama wengine wanatoa jicho, wanakula jicho, umeona eh? Halafu kichwa wanampa paka. So kwa vijana wa sasa hivi, watoto wa 2000 ukizungumzia jicho wanaona he, bwana jamaa kashaenda kwa Didi. Hapana. Hapana, tulikuwa tunatengeneza wimbo ukiwa na mafumbo. Na wimbo ukae muda mrefu unahitaji kuwa na fumbo ambalo wengi watakuwa ni vigumu sana kulifumbua. Hakuna mtu ambaye kaimba kwenye ule wimbo anajua tafsiri ya ule wimbo zaidi yangu mimi. Hakuna.
Naona ni mafumbo tu mle ndani. Yaani wimbo una mafumbo mengi sana. Pole samaki, sijui na nini.
Tumerithi kutoka kwa wazee wetu waliopita. Nyimbo zao mara nyingi wakitengeneza zinakaa katika mfumo huo ili kuupa nafasi ya kizazi kinachokuja kuweza kutafuta namna ya kufungua kile kilichofungwa. Na ndio maana watu wengine wengi wanapenda mfano Muhogo wa Jang'ombe. Muhogo wa Jang'ombe sio asili yake. Ule wimbo unaitwa Muhogo wa Kitumba, ni wimbo wa mjomba wake na Bikidude Machano. Bikidude aliurejea tu ule wimbo, alirudia tu. Kwa hiyo kuna ule wimbo ulikuwa unaimba muhogo wa Kitumba sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Umeelewa?
So ukiangalia mkunga na watu ambao wanazaa bado, kwa maana ndani kuna elimu kwamba usitukane wakunga, lakini inaweza ikawa ina maana nyingine katika huu wimbo. Sijui umenielewa? Ehe. Kwa hiyo huu wimbo ni wimbo ambao ni mzito. Umeona eh? Mashairi yake unavyozungumza, umeona? Yaani hadi tamati na hapa muhogo sitonunua, haikuwa Maimuna aliyekwenda ung'oa, kapata tete kuwanga na ugonjwa wa shurua. Yaani we mtu mmoja upate tete kuwanga na ugonjwa wa shurua, utajikuna kiasi gani? Na zote zinatia homa, na zote zinawasha, si unachanganyikiwa? Kwa hiyo ndio pale na mimi nikaja katika wimbo wangu wa Mama Ntilie kuambia kwamba ndizi nimekuja nazo, ndizi nimekuja nazo. Umeona? Fanya kile nipendacho, pilipili noma. Umeona? So na mimi nilikuwa namaanisha kwenye pilipili, namaanisha nini? Kwa sababu huku kuna mtu kapata tete kuanga na ugonjwa wa shurua, na mimi huku naambia pilipili ni noma. So kuna namna unatengeneza, kwa sababu kama unavyoimba ndizi nimekuja nazo, umeona, usiwe yani usipate homa tu, fanya kile upendacho, pilipili noma. Haya. Kwa maana hiyo ndani nilikuwa nimefunga, yani wimbo una maana nzito wa Mama Ntilie, na hakuna mtu anayejua pia tafsiri ya wimbo wa Mama Ntilie,
Mpaka leo hakuna anayejua tafsiri yake.
hakuna mpaka kesho. Hata wimbo wa Bao la Kete hakuna anayejua tafsiri yake mpaka kesho.
Bao la Kete.
Wimbo wangu Akitumbua hakuna anayejua tafsiri yake mpaka kesho. Watu wanakisia tu kwamba hii hivi, hii hivi, lakini ni mpaka leo ukipigwa wimbo mchezo na upenda bure bure, nimefundishwa na babu enzi zile, mimi sichezi karata, naogopa kuolewa. Siku moja nilikuwa nafanya na interview na nafikiri na Salama, miongoni mwa watu ambao nilifanya nao interview, nikaa na enjoy pia Salama Jabir. So tulijaribu pia kuzungumzia kuhusiana na masuala hayo. Nyimbo kama hizo Bao la Kete, nikamwambia mimi sio cheza pool table. Pool table unakamata stiki, unainamisha kiuno, unacheza. Kwa mfano ungealikwa nyumbani kwa Didi, ungeweza kucheza pool table? Afu ya kuangalie tu, lazima mashaka yangeingia kwenye moyo wako. Umeelewa? Kwa hiyo Bao la Kete ni mchezo wa asili yetu, ni mchezo ambao unamfanya mtu kuweza kulinda mali yake kwanza halisi. Unacheza kwa kukaa chini, halafu unamfundisha mtu namna ya kutafuta. Na huu wimbo huu Bao la Kete, leo tumeona kuna video fulani ilienda viral, Mheshimiwa Rais anacheza Bao la Kete. Kwa hiyo ndio asili yetu. So sometimes kuna vitu vinakuja baada ya miaka kadhaa kuonekana ukubwa wake, lakini huku miaka mingi unakuwa tayari ushavielezea. So ndio mfumo ambao tulikuwa tukifanyia kazi, tulikuwa tunaangalia burudani, tunaangalia uhalisia, alafu tunaangalia na elimu. Kwa hiyo muda wote vinapatikana. Kwa hiyo kama leo ukiona uhalisia, Bao la Kete ni mchezo wa kiasili ambao hata mzungu akija akiona na ana feel, ah, wow. Umeelewa? Pool table mzungu anaweza kukushangaa. Yeah.
Nadhani sasa hivi hakuna mwanamuziki ama wapo wanamuziki wachache ambao wanaimba kwa mafumbo, lakini wasanii walio wengi wanaimba bila mafumbo. Muziki wanasema umebadilika, huwezi kuimba kwa mafumbo, sasa hivi wanaimba wazi wazi. Unadhani kitu gani ambacho kimewafanya wasanii kuimba nyimbo bila mafumbo?
Mziki haujabadilika. Mziki unabadilishwa na watu. Mziki wenyewe tokea umekuja duniani ndivyo hivyo hivyo ulivyo, na ala zake ni hizo hizo jinsi zilivyo, zikiongezeka labda zile za kienyeji ambazo labda wazungu hawajaziona wakazimodify kuleta jambo, lakini ni vile vile. Mara nyingi wavivu ndo huwa wanatafuta sehemu ya wao kujieka. Twasikia watu wanasema mziki sasa umebadilika, unajua watu hawapendi hivi. Walituma salamu hizo kwenye wizara gani? Au walikwenda redio gani wakasema hatutaki nyimbo za namna hii, tunataka za namna hii? Ni uongo, ni wasanii wenyewe ndio wanafanya kazi. Mashabiki kazi ya kupokea kile ambacho kinaenda viral, kinapata promotion vizuri. Kuna nyimbo unaweza ukajua kabisa mara kwanza unasikia unajua kabisa hii nyimbo mbaya, baada ya wiki unashangaa ipo kichwani mwako kwa sababu promotion. Promotion ndio ina upumbavu wa kuwapumbaza watu wote, jambo hata kama baya kuliona zuri. Kwa muziki haujawahi kubadilika, muziki uko vile vile, noti zake ni zile vile, Sana sana tu ubunifu ndo umepotea. Ni wepesi kwenye kuandika. Huo ndio uhalisia. Na hawawezi kile ambacho kilichokuwa kikifanywa, kwa sababu wao ni watu ambao wameamua kuamua kwamba sisi ni short term, yani sisi ni muda mfupi, alafu baada ya hapo pengine viendelee. So hatuwezi kupata kile ambacho unachokipata. Lakini bro, mziki ni ubunifu, mziki ni utulivu, umeona, mziki ni biashara, mziki ni heshima, mziki ni burudani, mziki ni elimu, mziki ni maisha halisia. Haujawahi kubadilika mziki hata siku moja.
Kuna wimbo moja ukipita mtaani utasikia mpakie mkongo sina nini, yani mtu anasema mpakie mkongo, ananyooka kabisa, mpakie mkongo. Hii tunaenda wapi bei?
Ndio nakwambia tunakwenda kuzimu. Unaona, tunakwenda kuzimu. Kwani mtu mfano ukiimba kwa mfano tu haya mashairi ya freestyle tunaimba hapa, sawa? Mtafute yule dada umpatie dawa yake, umeona eh? Akupe kidole cha shahada, mwambie na somo yake, umeona eh? Mimi moyoni nimeshiba, mwambie rafiki zake. Si ni mambo ya kawaida, si ni mashairi tu ambayo ya kawaida. Kwani ukifumba kama hivyo kuna shida gani? Lakini ukishasema mwambie yule dada mpatie dawa yake, mtu anaitapika dawa gani? Au dada atakuwa anaumwa, lakini si tayari unakuwa ushamaanisha namna gani?
Mpe Panadol.
Au Panadol, lakini si umeshazungumza jambo. Kutaja vitu direct ni tunaendelea kuwaharibu hawa ambao wapo, kwa sababu hichi kizazi kimekuja cha mtandao, so vitu vyote ambavyo vimefungwa wanataka wafungue. Umeelewa? Sasa hiyo imeshakuwa tayari ni shida. Hicho ambacho wao wanachokizungumzia, mfano mkongo. Mkongo anatumia wanaume ambao ni dhaifu wa afya. Ukimwona mwanaume anatumia mkongo, jua ni dhaifu kabisa wa afya. Na huyo sio mwanaume, ni jina tu la kiume. Hamna mwanaume hapo.
Anakuwa na boost.
Hamna wanaume. Wanaume anahangaika na eti mtoto wa kiume. Anahangaika sijui analeta booster, sijui anachukua sijui nini, sijui energy, sijui muhogo, sijui karanga, madude dude, alafu anajidanganya eti naenda kuboost. Unaenda kuboost nini? Energy na boost moyo. Utakuja kujiua tu. Hakuna jambo linalopatikana, msidanganyane bana. Kama mambo hamna ni hamna, tutafuta watu wazima wa kueleweshe wanapita njia zipi. Acha kujihangaisha na vitu vya uongo. Ni vitu vya uongo tu kuhangaika kukaa kwenye maskani za kunywa pweza, eti pweza inasaidia nguvu za kiume. Kama huna nguvu, we huna tu.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?